Mungu dhabihu. Hapo ndio nataka kumalizia kwake. Biblia imesema ya kwamba naye Noa akatengeneza madhabahu, na baada ya kutengeneza madhabahu akatoa dhabihu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbona Noa alitoa dhabihu? Naomba unipe masikio, na kama unalisikiza vyema na unabarikiwa, ninyoshe mkono katika jina la Yesu Kristo. Noa akatengeneza madhabahu. Mbona alitengeneza madhabahu? Leo asubuhi tulifundishwa maana ya madhabahu na tukafundishwa aina za madhabahu na tukaambiwa kwamba hata mchawi huwa na madhabahu yake. Hawezi tolea dhabihu zake anywhere. By the way, hawezi ita mchawi kwako, anakwambiaga uende kwake, na ukienda kwake usiende mikono tupu, lazima ubebe sadaka za kuteketeza, ubebe ile kuku, ubebe sijui mbuzi, ubebe pesa, na ukienda hauwezi ziweka anywhere, unaambiwa kwamba weka kwa madhabahu. Madhabahu ni ya maana sana. Last Sunday but what I told you, kuna vitu vya tatu ambavyo lazima uwe nazo kwa maisha yako, na ujiangalie sana, maana ndizo huwa zinanena kwa maisha yako. Maisha yako, your life is driven. Maisha yako huwa yanasukumwa na hizi vitu tatu ni za maana. Na kitu cha kwanza nikasema lazima uwe na madhabahu. Mwanadamu aliye hai lazima akuwe na madhabahu yake. Say amen. Jambo la pili nikasema mwanadamu aliye hai ni lazima uwe na kuhani wa kukutolea dhabihu maishani mwako. Na jambo la tatu ni lazima uwe na dhabihu. Hizo vitu tatu zaandamana pamoja, na ndio Yesu alijitoa akiwa dhabihu kwa niaba ya maisha yako, ili ya kwamba anunue maisha yako. Dhabihu huwa inakomboa, dhabihu huwa inanunua, na dhabihu huwa inaweka huru. Bwana Yesu na atukuzwe. Madhabahu ni ya maana sana, na ndio nakuta ya kwamba wakati Elijah alisimama na akasema hakutanyesha miaka 3.5, aliporudi Biblia inasema ya kwamba na akaomba kunyeshe. Hakuomba hivyo tu asimame, ni mimi niliongea na leo tu nitaongea, niseme mvua na ikuje. Hapana, Biblia inasema ya kwamba walitengeneza madhabahu, na baada ya kutengeneza madhabahu akaambia Wanaisraeli, wekeni mawe 12 ya tribes ama zile kabila za Wanaisraeli. Kisha akawaambia wekeleeni ng'ombe juu na ichinjwe vyema na iwekelewe nyama juu, na kisha akawaambia wekeni hata mitaro mjaze maji. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kuweka hiyo dhabihu, wale manabii wa uongo walikuwa wametengeneza madhabahu yao na dhabihu zao, na wakaanzia asubuhi wakajikatakata, wakafanya fakara zote, wakafanya mambo yao yote, lakini dhabihu yao haikuwaka. But when it came to the time of Elijah, kwa sababu madhabahu yake ni ya Mungu aishie milele. Unajua, ukitengeneza madhabahu iliyo hai, mbingu itaongea kwa niaba yako. Ninarudia tena, ukitengeneza dhabihu iliyo hai, madhabahu iliyo hai, dhabihu iliyo hai na kuhani aliye hai, mbingu itaongea kwa niaba ya maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe. Biblia inasema Elijah alikuwa ameshikana na Mungu na akasimama akaomba, akasema, Baba, na ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli, moto na ishuke toka juu. Hata hakuomba masaa mengi, lakini kwa sababu madhabahu iko sawa ni ya Mungu, dhabihu ziko sawa zinatolewa Mungu, na kuhani ako sawa kwa Mungu, moto ukashuka toka juu mbinguni na ukateremuka ukachoma ile madhabahu, na manabii wa uongo wakaogopa. Tofauti yako na wale wengine ni Mungu unayemuomba, madhabahu yako na kuhani wako. Say hallelujah. Tuko nyakati ambazo watu